Nawauliza marafiki zangu na wasiokuwa marafiki zangu, swali moja tu mnijibu. Hivi kati ya marafiki hao wawili nani mzuri kwako wewe? Rafiki ambaye anakukosoa, anakufundisha kitu chako chochote akioni ni kizuri, anakiona hakijakamilika. Chilo chimwambie rafiki yangu, hivi hapana, hivi hapana usifanye, hivi hapana, nguo hapana, hii rangi umeipendea nini? Ukisuka msuko nywele, hizi nywele hapana, hizi nywele we nawe, hata hazifanani na sura yako na umri wako. Ya, rafiki anakukusanya hivi. Rafiki anageuka kuwa baba yako, baba wa kiroho. Rafiki anageuka kuwa mchungaji, rafiki anakuwa mwalimu. Wakati huo mmekutana na huo rafiki, ulishapita kwa walimu wakakuchapa, wengine wakashika masikio. Hivi zamani, siku hizi kuna kushika masikio. Si zamani shule ulikuwa unashika masikio, ndio maana unaona sisi zamani ni wasikivu. Unashika masikio hivi unainama we, saa ingine hata damu inatoka puani. Haya, walimu hao walipita, mzaza alichapa, baba na mama wote walishirikiana. Mwingine tena ulipita mahali labda ulilelewa na mama wa kambo. Yaani yote suruba hizo umeshapita, lakini rafiki haoni. Rafiki mwenye maonyo na mafundisho. Lakini kuna rafiki wakati wote kabeba bomba na kumwagilia. Yaani kitu chako chochote anakwambia safi. We mimi naonaga unaweza rafiki yangu, anakutia moyo muda wote. Haoni mapungufu yako. Yaani kila unachofanya ukimwambia nitafanya hivyo, anakuambia hizo plani zako ni nzuri, endelea nazo, tena zitakutoa kabisa. Ukimwambia nataka kufanya biashara hiyo ni nzuri, haitakufilisi maishani mwako. Yaani rafiki unasema amebeba jembe anakupalilia. Rafiki yako ni palizi jamani. Mimi ndo rafiki naye mpenda. Rafiki wa maonyo, mafundisho. Ukimwona anakuja kwako unaanza kusema sijui leo atakuja na lipi Mungu wangu. Oh, unaanza kujipanga, kujitafakari. Ukivaa nguo hamjaonana unasema sijui leo ataikubali, sijui ataniambiaje. Rafiki mpaka anakubadili. Sasa wewe unaanza kupenda anavyovipenda yeye. Rangi za nguo anazopenda yeye ziwe ndo za kwako. Kama anapenda nguo fupi, wewe za kwako ndefu, ukate ziwe fupi. Yaani rafiki anakukusanya, yaani ageuka kuwa baba wa kiroho. Ni mafundisho, ni mafundisho muda wote, hakuna kitu chake anakubali hata kimoja. Jamani, huyo sijui nyinyi. Lakini nampenda rafiki huyu. Tukubaliane rafiki, twende tule bata, tuposti kuku, tuyajenge, tupaue, Ikiwezekana tuwezeke. Huyo ndo rafiki mimi namtaka. Sijui nyewe mnataka rafiki wa aina gani? Mtaniambia hapo kwenye comment, mniambie wapendwa. Rafiki anakupa jaka moyo. Kile kikaa roho mpwitu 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 mpwitu. Akikupigia simu nakuja kukuona Mungu wangu. Sijui leo atakuja na maonyo gani? Unaanza kujiuliza, unaanza kujipeleleza, unaanza kuangalia hata ulivyooga. Utafanya chini ni mwalimu wa zamu. Mimi rafiki huyo simpendi. Mimi nataka rafiki wa kunishabikia. Najua watu wengi huwa waongo. Rafiki anayekukosoa ndo rafiki. Mbona wewe ukikosolewa unakataa? Mara ngapi rafiki yako aliyekukosoa umemtenga? Unamtenga kiroho. Unamchekea tu mdomoni na unawaambia watu mimi unamchekeaga tu. Mnafiki mkubwa. Wakubali jambo langu hata moja. Lakini mbele yake unamchekea tu. Mimi nataka rafiki tufagiliane, tupeane maravidavi. Rafiki yangu tutoke, tujiashue, tuvae tupendeze. Sikae kunikosoa bwana, mimi sipendi. Umekuwa baba wa kiroho. Kukosolewa nitakukuta msikitini, kanisani na huko kwenye mafundisho mengine. Rafiki mpendane, rafiki tuvumiliane, kwani ni ndoa. Ndoa ndio ina shida na raha. Mimi rafiki nakuvumilia wa nini? Una mapungufu kwenda zako, nitafute rafiki mwingine. Rafiki kwanza sio ndugu.